Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Haleluya, haleluya. Tunaomba tukukaribishe na kwa pamoja tunakusalimu. Tuendelee na kutafakari na kujifundisha neno la Mungu asubuhi ya leo. Kabla ya kuendelea na ujumbe wa leo, tafadhali tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Libarikiwe jina lako, neema yako iwe pamoja nasi tunapotafakari. Tupe neema ya kuelewa na neno lako. Maneno yako yakatutoe katika dhiki na mashambulizo mbalimbali ya adui, kwa jina la Yesu, amen. Basi ninakuomba unapoendelea kufuatilia kipindi hiki cha Tunu za Maisha katika channel pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV, tafadhali usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kucomment. Hebu wasiliana na watu wengine, waambie uzuri wa kipindi hiki, lakini pia tupe comment zako ili tuweze kuona namna gani ambavyo kipindi hichi kimekuwa baraka, ukitushauri pia nini tufanye katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka tujifundishe somo linalosema maisha lazima yaendelee hata katikati ya magumu. Ninajua magumu yanayomkabili mwanadamu yamekuwa sababu ya mateso na mzigo mkubwa sana. Wapo watu wanaokata tamaa hata kudiriki kutaka kujiua. Wapo wanaokata tamaa hata kuona hawawezi kufanya kingine chochote cha maendeleo. Lakini katikati ya magumu yoyote, katikati ya dhiki yoyote, katikati ya shida yoyote, lazima ukubali maisha yaendelee. Magumu sio mwisho wa maisha yako. Mapito sio mwisho wa maisha yako. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 19, wa 18 na 19, neno la Mungu limesema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalitambua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Haya maneno ya nabii Isaya yenye nguvu kutoka katika unabii wake yanatufungulia ukurasa mpya wa matumaini. Yanatuonesha kwamba kumbe hata katikati ya jangwa ambapo kiasili hakuna majani wala mti unaoweza kuota, basi Mungu katika hilo hilo jangwa ambalo sio rahisi kutengeneza njia, panaweza kupatikana njia na watu wakapita kwa usalama kabisa. Lakini anatuambia hata kiasili katika nyika, mahali ambapo panakuwa na kina kifupi cha ardhi kavu, lakini panakuwa na mwamba wenye asili ya tifutifu kama vile mwamba wa gypsum na mambo mengine, mahali ambapo kwa kawaida sio rahisi kupata chemchem za maji, lakini kwa mujibu wa neno hili Biblia inatuambia ya kwamba ataweka maji nyikani, visima vya maji vitaonekana nyikani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikutie moyo mtu wangu na rafiki yangu na ndugu yangu. Inawezekana tunapita kwenye mikandamizo mingi ya kiasili, tunapita kwenye dhiki nyingi za mateso, tunapita kwenye mambo mengi yanayotusababishia aibu, tunapita kwenye mambo mengi yanayochoka. Inawezekana imefika mahali watu wengi wanasimama wakijaribu kutusaidia, lakini ni kana kwamba hatuwezi kutoka. Inafika mahali tumekata tamaa. Inawezekana umeombewa sana kwa namna mbalimbali, kwa maombi ya aina mbalimbali na watu mbalimbali, na umekata tamaa, lakini neno jipya linakuja kwako. Usiyasumbukie mambo ya zamani wala usiyatafakari, yamekwisha kupita. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kila siku ana jambo jipya kwa maisha yako. Na mimi ninapokuambia ujumbe huu, ninataka nikwambie liko jambo jipya. Lazima maisha yaendelee. Haijalishi umechoka, haijalishi umekata tamaa, haijalishi umefika mahali umeona kila kitu kama kimekufa. Lakini mimi nataka nikwambie, katikati ya jangwa ambalo linaonekana limekufa, haliwezi kuchipusha chochote, Mungu ametuahidi ya kwamba ana uwezo wa kutengeneza njia. Unajua ni kwa nini? Jangwa lolote sio rahisi kutengeneza njia. Mara nyingi njia yoyote inatengenezeka na inapitika mahali ambapo watu wanapita kwa mkandamizo wa miguu yao kila siku, basi Kadri yanavyopita leo majani yatalala na kesho na kesho kutwa, mwisho footmark zinatengeneza njia. Lakini jangwa ni kwamba ukikanyaga alafu upepo mkubwa na kisulisuli kikija kinafunika sehemu uliyopita, kwa hiyo inakuwa sio rahisi. Lakini Mungu anatuambia yale yote ambayo yamekuwa hayawezekani, yale yote ambayo yamekuwa ni kama kwamba yamefika ukomo, bado kuna uwezekano wa kuwezekana. Katika dhiki yako, katika ugonjwa wako, inawezekana umetumia dawa zote, umekwenda na kukimbia kwa watumishi huku na kule, umetumia kila njia unayoifahamu. Inawezekana umekwenda mpaka India, inawezekana umetibiwa pesa, inawezekana na zenyewe zimeanza kukata kamba. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema hivi, kuna njia jangwani. Usiyasumbukie yaliyopita. Kama yamekwisha, bado Mungu anataka uanze upya. Inawezekana leo ni siku yako ya kuanza upya, ni siku yako ya ushindi. Kwa maombi machache, maombi yenye upako, maombi yenye kuamuru. Ukiamini, haleluya, utakula mema ya nchi. Mungu anaweza kubadilisha jangwa likawa njia. Haleluya! Nani aliamini kwamba jangwani watu wanaweza wakala mikate iliyotengenezwa, tena mikate ya shairi, mahali ambapo hakuna uwezekano wa kupata ngano au shairi, lakini Mungu aliwatengenezea mikate inayoitwa mana. Mimi nataka nikwambie, katika dhiki yako, katika shida yako, kuna mkate wako, kuna ushindi wako. Usisumbukie mambo yaliyopita wala kutafakari mambo ya zamani, kwa maana tazamia Mungu kufanya jambo jipya leo na sio kesho. Sasa ukiamini, yote yanawezekana kwake aaminie. Jina la Bwana libariki sana. Kwa leo nataka tuishie hapa, nataka tuombe na wewe. Mimi ninaamini Mungu wangu ananiambia katika roho kwamba kuna watu wamekata tamaa, lakini ameandaa majibu. Yanawezekana sio maombi marefu uliyoyazoea, ni mafupi sana, lakini yamejaa mwelekeo wa kukupa ushindi ukiamini kwa jina la Yesu. Basi pale ulipo, jambo la kwanza ni vizuri ukajisalimisha kwa Yesu. Kitu cha thamani cha kwanza Mungu anachokihitaji ni roho yako kabla ya mwili wako. Basi fuatana na mimi maneno haya ya kuamini, kama unahitaji Bwana awe wa kwanza kwenye moyo wako ili ashughulike na afya yako kutoka ndani yako. Nifuatishe maombi haya kwa kusema: Mungu Baba Mwenyezi, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba upokee moyo wangu. Nimekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno na kwa kutenda, kwa kukosea sheria zako, lakini ninaamini neno lako leo. Naomba unisamehe dhambi, unisamehe makosa, unisamehe maovu, unisamehe machukizo, unisamehe madhaifu na mapungufu yote niliyo nayo. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu nimeokoka na ninaamini. Ninajua hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili ni pale sasa tunamwambia Bwana, anasema leta hoja zenu zenye nguvu mpate kupokea haki. Weka mkono wako, kama ni miguu inauma, shika miguu yako, kama ni kifua, shika kifua chako, kama ni kichwa au kama ni mwili mzima, au umekata tamaa na kuchoka, uko msaada kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyo popote alipo. Inawezekana amepata prophecy nyingi na zinaonekana kama zimekata tamaa hivi, zimeshindwa, lakini ninaamini leo ni siku yake, kwa kuwa Bwana neno hili litamkuta pale alipo, katika dhiki yake litamng'oa. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Ninang'oa mapando yote ya adui yaliyopandwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mapando ya magonjwa ninayang'oa, mapando ya mateso ya uchumi ninayang'oa, mapando ya kuzimu ninayang'oa. Ninatangaza shwari kuu, na kwa mamlaka nilionayo ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninatangaza shwari kuu, uzima na uponyaji umuendee pale alipo. Mungu wangu, kama ni katika mahusiano, ninaamuru mahusiano yakakae sawasawa. Kama ni katika uchumi, ninaamuru uchumi ukakae sawasawa. Kama ni katika hofu, ninaamuru hofu itoweke, kwa maana hatukupewa roho ya hofu. Baba, katika jina la Yesu, wewe utengenezee njia mahali isipowezekana. Ninaamuru ukatengeneze njia kwa mtu huyo, na kila anachohitaji akakipokee katika jina la Yesu. Nimekuwa na ametoka kwenye shida yake. Amen.
Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.